Kunako hii movie ni daktari na mgonjwa wake. Kuna wakati wanafanya mipinduko. Endelea kuangalia. Movie inaanza hapa jikoni. Huyu binti anaitwa Kalista. Alikuwa anasiaga nyanya. Alivyomaliza kugeuka nyuma kidogo, kuna mtu akamuona. Kalista, ebu endelea, nataka nikutizame. Hapo Kalista akamsogelea pale mgonjwa. Vipi? Umekuja hapa kufanya nini? Nilikuwa natamani nikuangalie tu. Vizuri, nimekukuta ukiwa una dance dance. Ebu endelea kudensi nikuangalie. Kalista kajionea aibu. Ah, hapana, staki. Nataka nikuulize umefika hapa aje? Kalista, usione vibaya basi. Nilikuwa nakuja tu niongee na wewe. Tuongee nini? Ebu rudi kwa sebuleni. Ah, usiniambie vibaya. Unajua kwamba unafanana kabisa na Cassandra. Cassandra? Unaongelea kila siku Cassandra, mimi Cassandra simujui. Ah, alikuwa ni mchumba wangu, amefariki kwa ajali ya gari. Ah, kama amefariki unaniona kama mzimu. Ah, Kalista, sijamaanisha hivyo. Okay, kama hujamaanisha hivyo, wacha mimi niondoke. Pale mgonjwa akaondoka jikoni. Kalista kabaki pale na kujiuliza, mimi nafanana na Cassandra? Cassandra ni nani? Movie inatuleta huku nako upande wa pili. Huku nako sasa Kalista anatoka kazini. Anamkuta pale yule mzee ambaye anataka kumuoa. Akasema, ah, Kalista, karibu, mimi niko hapa. Uko hapa kufanya nini mzee? Ghafla mama yake anafunga mlango. Siku yangu ya kukuoa ni siku ya leo. Ah, mzee nishakwambia. Kama ushapatia mama yangu pesa, atakurudishia. Kalista akiwa anataka kuingia pale chumbani, kweli mama yake alikuwa amefunga. Ah, Kalista, rudi hapa niongee na wewe. Mzee, nimesema niache. Hakuna maongezi. Wewe ujionee aibu. Miaka yako kweli? Ah, utakuwa mke wangu Kalista. Mimi umesemaje? Haitawezekana. Mimi naye mke wako? Oh, utakuwa mke wangu Kalista. Mama yako ashakula pesa mingi kwangu. Ah, kumbe mama ameniuza kwako ili unioe kwa ajili ya pesa. Mama, mama. Kalista anajaribu tu kumuita mama yake lakini mama haitiki. Ghafla mzee kuna kitu alikuwa anataka kufanya kwa Kalista. Yaani akiwa anajitarajia kufanya mipinduko pale, anagombana na Kalista. Mzee akawa anasema, Kalista, nipe, nipe, utabadilika mke wangu siku ya leo. Kalista akasema hapana. Ghafla anampiga goti katikati ya miguu. Kisha Kalista anaondoka haraka haraka. Mama, mama, fungua mlango. Hapo mama akasikia sauti ya mzee kile inasema, Mama Kalista, Mama Kalista. Ghafla Mama Kalista akawa amefika. Kalista, umefanya nini? Mzee anasema, ameharibu sehemu zangu za siri, amepasua kabisa. Mama, na siku nyingine msije kunizoea. We mama yangu, ndio unataka kunifanyia hivi? Mama, unaniuza kweli? Kwa hiyo mwanaume wa miaka kama hii haitawezekana mama. Ulichonifanyia siku ya leo, he, utajutia mama. Mimi mwana wako. Kalista kapata vitu vyake pale na kuondoka sebuleni. Mama anamwangalia mzee pale, mzee kunyenyuka anashindwa sana maana amepigwa kitu kizito pale katikati ya miguu. Anasema, mama Kalista, nisaidie kama inavyowezekana, nipeleke hospitali. Mbona hukuniambia? Kumbe binti yako ni muuaji, ataniua, huyu ataniua. Mzee, unasikiaje sasa? Ah, ni ngumu sana nikupeleke hospitali. Ah, nipeleke hospitali. Ebu amuka. Ah, siwezi kuamuka. Hiyo iliisha. Upande wa pili sasa ni jioni. Kalista anaonekana akiwa anarudi pale nyumbani. Anasema, mama, kwa nini ukanifanyia vile kweli? Ah, Kalista, kuanzia siku ya leo sitaki uniite mama yako. Ulichonifanyia kimenishangaza sana. Sikujua kwa wewe ni mtoto wangu. Mama, umesemaje? Ulikuwa unataka kuniuza kwa kile kimzee? Mama, ukiangalia umri wangu na umri wa yule mzee unaona kweli zinaingiana. Ah, Kalista, kuanzia siku ya leo mimi sio mama yako. Nataka nikupe ukweli wote. Mimi sio mama yako. Nimerudia maneno. Mimi sio mama yako. Ah, umesemaje mama? Umenikataa, umenikana. Umesema kwamba wewe sio mama yangu kwa ajili ya kile kimzee kimezeeka tu, eti kisa pesa niende tu niolewe nacho. Haitawezekana. Nishakwambia muda umefika ujue kweli kuwa mimi sio mama yako. Kalista likamumiksi sana. Mama anabaki pale na kusikia vibaya. Huko upande wa pili sasa anaonekana yule mwamba mgonjwa alikuwa pale nyumbani kwake. Lakini anaonekana kuwa kuna vita alikuwa anakunywa. Alivyomaliza kunywa pale, akaishika picha pale. Alivyoshika picha, anaiangalia. Anaonekana kuwa sasa ana huzuni kubwa sana. Kumbe alikuwa na makasi pale mezani. Kumbuka kufinya neno subscribe, kushare, kulike na kucomment ili upate video zetu kwa haraka. Mwamba anachukua makasi pale akaanza kuikatakata picha. Wakati alikuwa anaikatakata, kumbe Kalista daktari wake alikuwa amefika pale. Kalista anamwangalia kaona, unakata picha ya nani? Mbona huyu binti tunafanana? Kalista, nishakwambia kuwa huyu alikuwa anaitwa Cassandra. Umesemaje? Alikuwa anaitwa Cassandra. Mbona tunafanana sana? Kipi kimetokea? Anakumbuka yale mama yake amemwambia kuwa sasa usio mtoto wake, akaanza tu kuhisi anaweza kuwa ni pacha lake. Hapo hapo sasa akaichukua picha pale mezani akaanza kuiangalia. Kweli kuangalia picha inafanana na Kalista. Yaani Cassandra anafanana na Kalista. Imekuwaje sasa? Hatujajua. Sasa alivyoangalia pale akasema, nieleze basi, Cassandra alikuwa nani? Nishakwambia alikuwa mpenzi wangu. Siku moja akanidanganya, akaniambia kuwa anaenda kijijini kumuona mama yake, lakini ukweli ni kwamba alikuwa tu ametoka na kimzee kimoja kufanya mapenzi.
Hapo hapo sasa alianguka chini Kalista. Mwamba akasema, "Ah ah, usianguke chini." Kalista anaitazama akasema, anaweza kuwa ni pacha wangu ama ni mimi. Ah ah, sio we Kalista, we bado hujafariki. Anamwangalia sana kwa huzuni. Mwamba kaona hakuna haja ya kumwacha pale chini, anaona kweli Kalista hakuna nguvu. Mwamba ikabidi aanze kumubembeleza na kumbeba aone kama anaweza mkalisha pale kwa chini. Walivyokaa pale, alianza kumsimulia, nilikuwa nampenda, ilikuwa imebaki miezi 2 tu tufanye harusi, lakini akanisaliti. Alivyonisaliti alikuwa anarudi, amefanya ajali na kimzee kimoja ambacho kinaitwa John, lakini nimeumia sana. Kalista, nakupenda. Unanipenda? Hapo Kalista akamlalia pale mchizi, yaani mgonjwa na daktari, private nurse, movie inaitwa hivyo. Huko nako pande wa pili sasa, Mwamba anaonekana akisimama. Huyu Mwamba ni mgonjwa kweli? Mimi sijui, sielewi, lakini tutajua yote huko mbele. Mwamba anasimama anafikiria. Akapata chupa la maji pale akajimwagia kwenye sehemu zake za siri. Anajifanya kama amejikojolea. Amekaa kitandani kwa upole akamwaga ya kutosha pale. Alivyoona tu ni ya kutosha, alianza kupiga kelele. Amejiangalia kwake akasema, "Ah ah, Kalista, Kalista." Kumbe Kalista alikuwa nje. Mwamba akaongezea tu kumwaga maji mingi ili Kalista ajue sasa Mwamba amejikojolea. Sijui lengo ya huyu Mwamba lakini tutajua huko mbele. Wewe usijali. Hapo kabisa akajiwekea vizuri sana. Kalista, Kalista alikuwa anaita. Lakini ghafla anajiangusha chini ili Kalista akifika aone kuwa ameanguka. Anapiga sauti kama mtu amepigwa kisu. Haraka haraka akiwa anapiga sauti hivyo, Kalista kaja akaona kweli ameanguka chini. Vipi, ulikuwa unataka nini? Nilikuwa nataka tuende kujisaidia huko nje kidogo nikojoe, lakini nikajikuta nimeanguka chini. Ah ah, kwa nini hukuniita kabla kutoka hapo kwenye kigurudumu chako? Ah ah, Kalista nisaidie basi niweke kitandani. Ilikuwa ni ngumu sana. Ikabidi Kalista sasa aanze safari ya kumubeba na kumpeleka pale kitandani. Ilikuwa ni ngumu sana. Kuangalia mchizi ana nguvu, lakini Kalista mwepesi sana. Hivi nakuweza kukuweka kitandani? Utaniweza? Hapo Kalista akapambana tu kadri ya uwezo wako, lakini akafanikiwa na kumpeleka pale kitandani. Ilikuwa ni ngumu sana. Upande wa pili sasa Kalista anamuongelesha akasema, vipi, unaendelea sawa? Ah ah, Kalista nifanyie massage. Hapo Kalista kaanza tu kumkanda kanda. Huko nako upande wa pili mama Kalista anaonekana pale nyumbani kwake. Si unakumbuka kuwa sasa Kalista ametoka nyumbani akiwa amekosana na mama yake. Kalista bado hajarudi nyumbani, ni usiku wa manane. Hapo mama akawa anaipiga simu. Mama alivyoona simu inaingia lakini haipokelewi, ikabidi tu atume voice note kwenye WhatsApp. Kalista, mwanangu, ukisikia hii voice note, kuja hapa nyumbani. Mama alivyofanya hivyo tu ikisha tu akaituma. Ah ah, unajua kuwa nakupenda. Kalista, rudi hapa nikwambie ukweli. Mimi sio mama yako, nataka nikwambie ukweli maana wewe umekuwa mtu mkubwa. Kuja hapa nikwambie basi. Ukipata hii ujumbe, urudi hapa nyumbani, kuna kitu ambacho nataka nikwambie cha maana. Usinidharau kama mwanao. Mama alivyomaliza pale kaikata simu. Huko nako pande wa pili, Kalista alikuwa kwa mchizi, yani kwa yule jamaa mgonjwa. Anasikia voice note inasema kuwa mama yake anamtaka, kuna kitu ambacho anataka aongelelee. Kalista likamuumiza sana. Anasikia tena kuwa yule sio mama yake. Kalista alikuwa anajua kuwa sasa ni mama yake. Amemlea vizuri, akamlipia ada, lakini miaka hii mama ndiye anasema kuwa sio mama yake wa ukweli, yani mama yake mzazi. Kalista hapo sasa kaikata simu na kuondoka pale sebuleni, akampelekea mgonjwa kinywaji. Alikuwa anataka tu ale, akimaliza kula anywe madawa. Anamwambia okay, enjoy. Jamaa anaangalia chakula anasema, ah ah, sitaki kula hivi. Ah ah, lazima ukule. Lazima ukule matunda maana we ni mgonjwa. Hapo Kalista kamsisitiza. Mwamba kaona hakuna haja ya kubishana pale, akakaribia meza pale na kupata msosi. Huko nako pande wa pili Kalista anaonekana akiwa anacheza na huyo mwamba. Inaonekana kuwa sasa ni furaha, yaani ni mgonjwa na daktari wake. Hapo hapo sasa akakaa pale sebuleni wakaongea tu mawili matatu. Kweli walikuwa wamefurahia sana. Mwamba akawa anataka kutoka nje. Kalista akasema, hapana, nataka uje hapa tukacheze michezo yetu. Walicheza haraka haraka. Ilivyoisha sasa Kalista anamtoa nje. Kweli jamaa aliona kuwa Kalista anajua kudance, yani kucheza, akawa anamchezea pale nje. Okay, asante, nimefurahia. Kalista kampeleka mgonjwa mjengoni. Wanacheka sana, ni furaha kama yote, yani ni kama tu wapenda nao. Kumbuka kwamba kwa wapendani, lakini mwamba anaangalia Kalista anamuona kama sasa ni mchumba wake aliyefariki, alikuwa anaitwa Cassandra. Hapa kamfanyia message na nini, akawa anamuongelesha vizuri, yani michezo ilikuwa ni furaha sana. Kasema a a, usijali, kwa muda mfupi tu utakuwa umepona vizuri, utakuwa unatembea na miguu yake. Tunajua kwamba tumemuona pale chumbani akiwa anasimama akajifanya kama amejikojolea, yani ni kama tu amepona, lakini hataki kumwambia binti kuwa amepona. Huku nako anaonekana wakiwa wanakula matunda pamoja, wanaangaliana tu, kuna kitu ambacho alikuwa anataka kufanya, lakini mwamba anaogopa. Pia Kalista anaogopa, anasema a a, wacha tu tuongee basi. Wanaangalia movie ya mapenzi kama unavyoangalia hii movie. Kumbuka kusubscribe, kushare, kulike na kucomment ili upate video zetu kwa haraka kila siku.
Nitakupa movie kali. Hiyo iliisha. Anaonekana Mwamba alivyoingia jikoni pale na kumsaidia Kalista wakati wa kupika. Unakata vibaya, kata hivi, unakata kubwa. Nataka ukate kidogo kidogo. Hii kubwa utapeleka wapi? Ebu nikufundishe. Wanafundishana kweli, wanaonekana kama ni wapenda nao. Ghafla Kalista amejikuta akiwa anampiga busu Mwamba. Mwamba likamshangaza sana. Ongeza, niongezee basi kamoja. Kalista anajionea aibu tu na kuondoka. Kesho yake sasa Kalista anaonekana akiwa anamtoa mgonjwa nje na kuota jua. Anatembea tu kwa utaratibu. Kalista akasema, hivyo sasa tembea, usijali, umepona, hakuna shida, we tembea, unaweza, jaribu jaribu. Mwamba alivyotaka kuanguka pale chini, Kalista ikabidi tu amushike mkono. Ghafla mama Kalista amefika pale getini kwa huyu mchizi. Alianza kupiga kelele, Kalista, Kalista, fungua mlango nimekuja. Kalista alivyoinuka hivi akaona mama yake amesimama pale getini. Mchizi akasema, usione vibaya tu, enda ukamfungulie mama yako. Ndiyo, huyu mama yangu. Hey, huwezi amini sasa kinaumana hapa kwenye hii nyumba. Si unajua kuwa mama Kalista anataka tu Kalista aende kuolewa na yule mzee, na Kalista hataki kurudi nyumbani kwa sababu amepiga yule mzee. Hey, mama, umekuja hapa kufanya nini? Kalista, mwanaume wako anakutaka, anataka uende tu mkafanye harusi. Mama, eti harusi ya ghafla? Hakuna harusi ya ghafla. Kalista, usifanye kama hujui. Hiki kilema ndicho kilikuwa unaangalia. Mlemavu huyu, mlemavu wa miguu. Mama, huyu ni mgonjwa wangu. Usiseme kwa ni mlemavu. Huwezi amini. Mwamba alisikia maneno akasimama. Kalista alivyoangalia akasema, kwani uko na nguvu za kusimama? Unaleta matatizo, unaleta matatizo. Kalista, nataka niongee na mama yako. Mama, sema kilichokuleta ama nikukaribishe pale nyumbani, lakini kuniita mimi kilema, haitawezekana. Kalista anamfokea vibaya sana mgonjwa akasema, rudi pale ukae. Kalista, mimi nimepona. Mimi sio mgonjwa tena. Nilikuwa naigiza tu. Kwa nini? Mimi najua kwa wewe ni mgonjwa. Nimekutoa hospitali kwa mgonjwa na unasema wewe sio mgonjwa. Jua kwamba miezi 5 hivi mimi nimepona. Mimi niko sawa. Mama Kalista anashangaa sana, anasema haitawezekana. Hapo mama kaondoka pale nje hadi sebuleni kwa mchizi. Vipi? Mbona mama yake anaingia pale chumbani kwangu? Haingii chumbani, ameenda sebuleni. Mama alipofika pale akaishika picha ya Cassandra, anasema Cassandra, Cassandra, nakukumbuka Cassandra. Kalista alikuwa anaangalia, mama umesemaje? Sasa ukweli ni kwamba mama alianza kuambia story kuwa huyu Kalista alikuwa na pacha lake ambaye alikuwa anaitwa Cassandra. Mama yao mzazi amefariki wakati alikuwa anawazaa hizi mapacha. Ikabidi baba Cassandra abaki sasa na Cassandra. Alafu huyu Kalista abaki na huyu mama. Mama, hivi ilikuwa nani kwa baba yangu? Mimi nilikuwa ni mchepuko, nilikuwa ni mke wa pili wa baba yako. Ikabidi uje nikulee, babaka kaniambia kabla kufikisha miaka 25 nisikwambie kilichotokea. Mama, kumbe ulikuwa unasema kwa wewe sio mama yangu mzazi. Kwa nini mama ukanificha? Si ungeniambia? Miaka 25 niko nao lakini mama mbona ukanificha? Baba yako aliamua hivyo. Pia naye unajua kuwa amefariki. Huyu Cassandra sasa amefariki akiwa ndani ya gari, akiwa ametoka na kimwanaume kimoja, akiwa anaenda tu kufurahia na kufanya mapenzi. Jamali kamuumiza sana kwa sababu alikuwa anampenda Cassandra sana. Akasema, okay mama, kumbe ilikuwa hivyo. Ndivyo. Kuanzia leo mimi sio mama yako. Ndio maana nilikuwa nataka kuniuza kwa kile kimzee. Usiseme kwa nilikuwa nataka kukuuza. Nataka sasa tuondoke kwa kile kimzee kinakutafuta sana, kinakutaka, kiko na pesa, kuna kila kitu. Mama, nakushukuru sana kwa mazuri yote ulionitendea. Asante sana kwa kunilipia ada, kwa kufanya kila kitu, malezi yako, lakini mimi siondoki. Ondoka kutoka hapa, umwambie mzee sitakuwa naye, hata sitakuwa mkewe. Mwambie hapana, haitawezekana. Pale Kalista analia sana, ni kulia peke yake, anasema pacha langu, ningejua pacha langu kabla afariki ningempenda kabisa, nitampata wapi pacha langu? Ng'ambe ikabidi pale amkumbatie na kumwambia kuwa anampenda sana, asijali. Walikuwa tu wanataka kufanya harusi, lakini hiyo harusi itaendelea tu akiwa anafanya harusi na Kalista. Kalista anasema hapana, sitamsaliti sister yangu. Anaichukua picha pale na kuiangalia. Jamaa anasema hapana, sio kumsaliti, tutaendelea tu na mapenzi kama tulivyopendana. Kalista kweli hapa kakubali. Alipofika pale sebuleni akaona kweli mwamba kuna vita amepamba pale. Kalista anafurahia sana. Vipi? Keksi ni nini? Soda ni nini? Kumbe mwamba alikuwa anataka kumtongoza. Alipogeuka nyuma anamwambia, Kalista, ningepiga goti lakini hakuna haja ya kupiga goti. Nataka nikwambie kwamba mimi nakupenda. Nataka nifunge ndoa na wewe. Mwamba anamsogelea pale, anamshika mikono, anamwambia maneno matamu ya mahaba. Kumbuka kufinya neno subscribe. Ikisha guza alama ya kengele inatokea hapo chini ili upate video zetu kwa haraka. Mwamba anamkumbatia pale vizawadi, anamwambia hii ni ya kwako, hii kwa ajili yako. Furahia, furahia wewe mke wangu.
Pale Kalista kamkubalia kuwa atakuwa mkewe, Ng'amba atakuwa mume wa Kalista. Ilikuwa ni furaha sana. Hapo hapo sasa mapenzi akawa kama yote. Wanalishanga chakula pale na nini, wanapendana vizuri sana. Kama kuna mtu uliwahi kumupenda akakukosea, hiyo sio mwisho wa maisha yako. Kesho utapata mwingine atakupenda zaidi. Pale sebuleni wanaongea, wanapigana busu na nini, wanakunywa pombe pamoja, lakini Kalista kunywa pombe ni mara ya kwanza, inamshinda sana. Wanaangaliana kwa mahaba tu kama kubusiana pale pale, akawa amemshika mikono tu na midomo, akaanza kumpiga busu. Unaweza jiuliza tii ni pati ya ngapi? Hii ilikuwa pati ya pili. Kimbia kimbia angalie pati ya kwanza. Bye bye.